Waziri, kitendo cha kufungia mikutano ya siasa, mimi nakutafutia zawadi ya mbuzi. Niko tayari kukabidhi zawadi ya mbuzi siku yoyote niite, maana mimi ni mfugaji wa mbuzi. Nitakukabidhi zawadi ya mbuzi, mbuzi wa unamtaka mbuzi, mbuzi, mbuzi kweli. Natangaza zawadi ya kumkabidhi waziri wa mambo ya ndani zawadi ya mbuzi kwa kuzuia mkutano ama mikutano ya kisiasa kwenye taifa hili. Hata Dr. John Pombe Magufuli alifanya hilo zoezi, alizuia mikutano, alizima live za bunge. Kwa sababu gani? Aliona siasa wanayoifanya wapinzani haina afya, ni siasa ya chuki. Ushanifahamu? Ni siasa ya chuki, ndio maana akapiga block, akapiga ki. Na sasa hivi nashukuru awamu hii nayo ngome imepigwa ti, watu wanategemea kuishi hapo. Kuna watu wa Chadema wanategemea kuishi hivi sasa, wanawaza wataishije. Na mimi nazungumza, wakileta chokochoko tu wakamatwa wawekwe ndani, kwisha kazi. Sisi tunachotaka sasa hivi taifa letu kama tuna ile na sisi kina Kombo tupate kupumzika kuzungumza. Ushanifahamu? Kwa sababu kila siku kuzungumza tunashindwa kwenda kutafuta pesa za kula. Ushanifahamu? Kwa mimi nizungumze tu kwamba nakupongeza sana Mheshimiwa Waziri, na naona washaanza na propaganda eti anafuatiliwa si na vyombo, eti anafuatiliwa, uoga tu. Huo ni uongo. Sasa hivi kwa kuwa umezuiwa katika mikutano, sasa hivi vita kubwa unaihamisha katika mitandao ya kijamii. Sasa na huku nako sisi wasemaji, wanaharakati wengi tuliokuwepo, tunaolipenda taifa letu, wanaharakati huru tunamaanisha, ama wazalendo, tujitokeze kuwapiga vita katika mitandao ya kijamii. Tujitokeze. Tutapambana nao huku mitandaoni, mkituachia tutapambana nao, tutaenda nao sawa mpaka jasho litawatoka.